Baada tu ya Simba kupigwa bao 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bao ambazo zimeleta stori kubwa sana na bao ambazo zimemfanya Mayele kila dakika kila sekunde anatetema. Nadhani mpira ni mchezo fulani hivyo utani, mchezo ambao uko na moto, lakini pia ukipaniki unaweza ukaumia. Watu wamelia sana hii mechi ya juzi ambayo ilichezeka hapo uwanja wa Mkapa. Sasa hivi karibuni kuna vi clip vina trendi, mpira ni utani na wanataniana haswa katika watu wanapokuwa wamefungwa magoli 2-1 au 0-0. Sasa bwana, watu wamenyolewa, watu wengine wamepakwa miunga, watu wengine wametoa hela kuwalisha watu na mambo kadha na kadha. Sasa kuna kavideo ambacho kana trendi kuhusiana na Mayele bwana. Mayele bwana ametetema sana Jumamosi tarehe 13, mechi ambayo ilichezeka, kila mtu alikuwa ameisubiri kwa hudi na uvumba. Hatimaye ikawadia na matokeo yakasema ukweli, maana mpira dakika 90 na 90 hizo zikazungumza kitu. Walianza Simba kupiga, baadaye wakaja Yanga kurudisha mabao na walirudisha haswa mabao 2-1. Maana yoyote ile ilikuwa ni kugombania ushindi wa ngao. Nadhani Yanga wanaongoza kwa mabao na Yanga wanaendelea kutangaza ushindi wao. Mara ya kwanza tuliweza kuona Mayele hakuweza kutetema za msimu uliopita, dakika za mwisho mwisho alikuwa kama amestaki hivi katika swala zima la utetemeshaji. Kwa hiyo hivi karibuni baada ya kupiga bwana hizi bao 2-1, akaanza pia kumtania pale mchezaji wa Simba pale kama anachapa hivi anachapa hivi, lakini baadaye bwana Mayele akawa klipu chake ambacho kina trend ni kuhusiana na kutetema barabarani. Yaani kila sehemu Mayele sasa hivi anatetema, kwenye gari anatetema, nyumbani anatetema, barabarani pia anatetema. Kwamba akiwa anatetema tu anatembea huku anatetema masaa 24 ni kutetema tu. Ni furaha gani ambayo aliyokuwa nayo moyoni mwake ni baada tu ya kushinda bao 2-1. Na vipi kwamba wangefungwa, je, huku mtetemo ulingekuwa mkubwa au ndo ingekuwa mlete mzungu? Nikujuza hii na Ayoma Media, usisahau kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare, kucomment na watu wako ili kuweza kupata habari zote zenye ukweli na uhakika. Hapa tutazungumzia mchezo, burudani na mambo kadha na kadha. Pia usiache kutembelea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.